Kwa majina naitwa Lilian Wasira kama mnavyonifahamu. Mimi ni kitaaluma ni mwanasheria, lakini tuko hapa leo kwa sababu ya kazi zangu za uimbaji. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki, ni muimbaji, ni mwanasiasa of course, hilo najua mnafahamu. Lakini hapa mbele yenu niko pamoja na waimbaji wenzangu ambao labda kwa haraka haraka wajitambulishe haraka haraka. Pendo Sheba,
Suzana Mdashi.
Suzan Mdasha, Rema Kipande, Esther Wasira.
Rehema Kipande. Esther Wasira.
Hawa ni waimbaji wenzangu. Nimewaiteni hapa kwa malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kuwaeleza yajayo. Siku ya Ijumaa ya tarehe 25 mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni wiki ijayo, tumeandaa uzinduzi mkubwa sana wa kihistoria ambao utakwenda kufanyika kwenye ukumbi wa Mlimani City kuanzia saa 10 jioni. Itakuwa ni Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 4 mwezi huu, tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu kuanzia saa 10 jioni pale Mlimani City. Tunakwenda kuzindua nini? Tunakwenda kuzindua album, video album mbili kwa mpigo ambayo zina jumla ya nyimbo 12. Nyimbo hizi nyingine tumeshazizoea, zipo YouTube tunaziona mara kwa mara, lakini nyingine ni mpya kabisa ambazo hatujawahi kuziupload mahali popote pale. Hizi nyimbo 12, wimbo mkubwa ambao umebeba jambo hili na kulifanya liwe la tofauti ni ule wimbo wa ukiona watu wanatoka mashimoni, na ufahamu, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, ujue saa imetimia, ufufuo umekaribia. Tulishawahi kutoa video, lakini sasa rasmi tunaenda kuitoa duniani, tunaenda kuizindua rasmi kwa sababu hatujawahi kufanya uzinduzi. Kwa hiyo tutazindua saa imetimia sambamba pamoja na video nyinginezo. Lakini sio hivyo tu, tutatoa wimbo mwingine, video nyingine inaitwa Dhahabu. Kwa hiyo tumecompile hizi video zote 12 kwa ujumla wake, na ndio tumetoka na neno moja ambalo ndio litakuwa neno letu la siku hiyo, linasema saa imetimia natoka kama dhahabu. Ndio maana tunasema event yetu ni 2 in 1, yani ni 2 video album zinatoka kwa pamoja. Saa imetimia natoka kama dhahabu zimeunganishwa kwa pamoja. Kwa nini tumeunganisha? Tutasema siku hiyo, sio kila kitu tutasema hapa leo. Kwa hiyo karibuni sana waandishi wa habari. Kingine muhimu kufahamu ni kwamba nyimbo hizi zote zimetungwa na mimi mwenyewe. Mimi kama Lilian Wasira ndio mwanzilishi wa Wanawake Band, ndio mbeba maono na ndio nilipewa revelation au ufunuo wa saa imetimia. Kwa hiyo nataka niweke vingine viwe kama itakuwa kama ni story ya siku hiyo. Kwa hiyo sitataka niseme kila kitu hapa. Ufunuo, mafunuo niliyopewa nitaongelea kwa kirefu siku hiyo. Cha muhimu ninachotaka Watanzania wajue kwamba jambo kubwa linakuja na ni tarehe 25 mwezi huu, wiki ijayo Ijumaa, kuanzia saa 10 jioni pale kwenye ukumbi wa Mlimani City. Kingine cha muhimu ni kwamba nitakuwa na surprise. Kuna surprise tumeandaa na zenyewe pia hatutazisema. Kikubwa ni wao waje wafike pale Mlimani City waweze kuziona surprise gani, zinahusu nini na zinamhusu nani. Ni siku hiyo sasa wakifika. Tumealika wageni mbalimbali, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama mbalimbali vya kisiasa, viongozi wa kidini, lakini na waimbaji wengine watakuwepo kutuunga mkono, tumealika. Na sio hivyo tu, na nyinyi mnaonisikiliza wote pia tunawaalika. Jambo lingine la msingi ni kwamba hatujaweka kiingilio. Hii ndio ajabu kweli kweli, kwa sababu tumezoea tukisikia uzinduzi au matamasha ya waimbaji, tumezoea kuona kwamba kunakuwa na kiingilio. Sasa hii haina kiingilio. Sasa utaniuliza kama haina kiingilio itakuwaje na jambo liko ukumbini? Utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Tunatoa mialiko kwa watu 1000 ambao watu hawa tumealika kutoka kila wilaya. Wewe ambaye unabahatika kunisikiliza hapa unaweza kuwa mmoja wa waalikwa. Nini unatakiwa kufanya? Tutataja namba za simu na maeneo ambayo unaweza kufika na ukapata tiketi yako ya bure kabisa kuweza kuingia Mlimani City. Hakuna kiingilio, saa imetimia, tunatoka kama dhahabu. Mungu amesema tuwaambie watu saa imetimia, na sisi hatutawachaji. Watakuja, watasikia kile Mungu ametaka sisi Tuwaambie kupitia vinywa vyetu, watasikia bila kulipia. Jambo hili litafanywa na watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kuhakikisha ujumbe unafika kwa watu, ujumbe unaofikia Watanzania na wananchi wote waweze kujua kwa nini saa imetimia. Kwa hiyo wewe ambaye unataka sasa kuweza kufika siku hiyo, tutatoa namba za simu na tutataja maeneo machache ambayo ukifika tu ukisema mimi nimefika nahitaji tiketi, hakuna longolongo, utapewa tiketi yako, utaweza kufika Mlimani City. Namna ya kuzipata zile tickets ambazo nimekwisha zitaja. Namna ya kwanza ni hapa hapa tulipofanyia press, ambapo kwenye ofisi yetu hii Kigamboni Kibada Shangwe. Kwa hiyo wale wa Temeke na Kigamboni mnaweza mkapata hapa kwenye ofisi hizi za hapa Citizen Foundation. Ukipanda gari ukishuka hapo Shangwe kituoni kabisa ni ghorofa ya pili. Ukifika tu hapo utaona mabango makubwa yameandikwa Citizen Foundation. Pembeni utaona ofisi ambayo tiketi zinagaiwa kuanzia leo hii saa 10 jioni tiketi zinapatikana. Lakini pili ni kwenye kanisa la Askofu Gwajima, kanisa la Ufufuo na Uzima Ubungo Cathedral. Ukifika pale kwenye container pia unaweza ukaenda na ukasema nahitaji tiketi kwa ajili ya uzinduzi na ukapewa pale kwenye container kwa nje pale. Ila zenyewe zitapatikana kuanzia kesho saa 8 mchana. Kesho itakuwa tarehe 20 mwezi wa 4. Ukifika pale utapatiwa tiketi yako bure kabisa, hakuna malipo yoyote. Umeshindwa kupata tiketi au umepata ugumu wote, nitaomba namba ya dada Rozi tuitaje kwa nguvu pale, ambaye ndio mhusika mkuu wa kugawa tiketi, 0686 580 239.
0686 580 239.
Hiyo ndio namba ya coordinator wetu ambayo kama ukipata changamoto yoyote ya kupata tiketi au imetokea mtu amekwambia toa pesa, basi piga hiyo namba moja kwa moja, atakabiliana na hilo tatizo na atakusaidia, utapata tiketi yako, utaingia bure kabisa. Mungu awabariki sana.